Mwenye huruma kanirudisha nyumbani. Nilipotea mbali na kwetu, nilitanga mbali sana. Akaja mzazi mwenye huruma kanirudisha nyumbani. Kwetu ni kuzuri, kuzuri patulivu, kuna faraja kwa waliosononeka.
Kwetu,
Kwetu ni kuzuri, kuzuri patulivu, kuna faraja kwa waliosononeka. Nyumbani kanisani, kwao watakatifu, nyumbani kanisani,
nyumbani kanisani, kwao watakatifu.
kwao.
Salimu katika jina la Yesu na Mungu awabariki. Tunataka jifunza mambo ya Mungu, na mimi ambaye niko mbele zenyu kwa majina wananiita Denise Chanceline. Basi mbele ya kunena lolote taanza kumuomba Mungu. Asante Baba Mtakatifu kwa ulinzi bora ambao unaendelea onesha kwetu. Ni wazuri matajiri kuliko sisi, wamekwisha kufariki, bali sisi unaendelea onesha upendo kwetu. Jina lako lipewe sifa. Endelea basi kutusamea dhambi na makosa, utufanye upya, tutakase kwa damu ya mwana wako. Majina zetu zidumu katika kitabu cha uzima wa milele, wakati tutakaporejea mara ya pili tuweze kulaki mawinguni. Tunataka jifunza mambo matakatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani mwetu aweze kufundisha taifa lako. Sisi tuwe vipaza sauti tu, na fundisho ambayo tutakaotoa hapa iweze kuokoa taifa lako, wakati utakaporudi waweze kukulaki mawinguni. Basi tunakuomba uendelee kutuongoza katika muda huu, tunaomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Hamjambo tena wapendwa, tunataka jifunza mambo matakatifu, na kichwa ya fundisho yetu itatuambia eti hakuna uzuri wa dhambi. Hakuna uzuri wa dhambi ndiyo kichwa ya fundisho letu ambalo tunataka zungumzia kwa muda kama na huu. Acha basi kwanza tuone kama dhambi ni nini. Kwa kuwa tunataka jifundisha somo ambayo inatuambia eti hakuna uzuri wa dhambi. Tutaona kwanza kama hiyo dhambi ni nini. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakati unaambiwa tenda hiki, wewe unaenda kinyume na yale ambayo umeagizwa, hapo unakuwa unatenda dhambi. Au tena dhambi ni kufanya yale ambayo unakatazwa na yale ambayo unaagizwa kutenda unayapuuzia. Hiyo nayo ni kutenda dhambi. Wakati unaambiwa tenda hiki, wewe unakipuuzia, unatenda yale ambayo umekatazwa, hapo unakuwa unatenda dhambi pia. Acha niendelee kuambia ya kuwa dhambi iliweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wakati dhambi ilipoingia duniani, hapo hapo maisha ya mwanadamu ikaweza kubadilika. Kwa kuwa kwa mipangilio ya Mungu, Mungu kumuumba mwanadamu hakumuumba ili aweze kuteseka, hakumuumba ili aweze kupitia shida. Yaani kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu haikukuwa ili mwanadamu haweze kuteseka, ili mwanadamu aweze kupitia shida. Hata pia Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aweze pia kupata mauti, ila Hiyo hiyo zambi, wakati zambi ilipoingia, mwanadamu wakati alipoasi, hapo hapo akapewa mateso, hapo hapo akaonja hata pia na mauti. Katika kitabu cha Mwanzo, ni Mwanzo 4 mstari wake wa 8, tusikie kama ni mtu gani wa kwanza ambaye aliweza kuonja mauti kupitia zambi. Kwa kuwa tumesikia ya kuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu haikukuwa ni ili mwanadamu aweze kuonja mateso, haikukuwa ni ili mwanadamu aweze hata pia kuonja na mauti ambayo ni kifo. Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wake wa 8, tusikie kutatuambia nini. Kunasema hivi: Kaini akamwambia Habeli nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habeli nduguye akamuua. Hapa tunasikia ni namna gani Kaini wakati walipoenda shambani pamoja na ndugu yake, eti hapo hapo Kaini aliweza kumuinukia ndugu yake. Aliweza kumuinukia ndugu yake na akamuua. Hapo hapo zambi ndio iliweza kusababisha Kaini aweze kumuinukia ndugu yake na kuweza kumuua. Na hapo hapo mauti ambayo ni kifo ikaweza kupatikana kwa mwanadamu. Tukiendelea, wakati dhambi ilipozidi duniani, watu wakaongezeka, taifa likakuwa nyingi sana, dhambi zikazidishiwa kwenye dunia. Mungu akaona ni sherti aweze kupunguza miaka ya mwanadamu. Mungu akaona ni sherti aweze kupunguza kuishi kwa mwanadamu, kwa kuwa dhambi zilikuwa zimekuwa nyingi, ongezeko la maovu lilikuwa limekuwa nyingi sana. Ndipo Mungu akaweza kuona ya kuwa ni sherti aweze kupunguzia mwanadamu siku za kuishi. Ingalau kuna mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi sana. Kuna mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi sana. Tutasoma na ili tuweze kuona kama kwa kupitia dhambi zinatufikisha wapi kwa siku za leo ambazo tunaishi ndani. Kupitia dhambi tunataka kusoma ni kuona namna gisi miaka za mwanadamu za kuishi ziliweza hata pia kupunguka kupitia dhambi. Tutasoma kwanza tukiona kisa cha mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi hapa duniani. Mwa hiki kitabu tu cha Mwanzo 5:27 tutasoma tusikie kama kutatuambia nini kuhusu mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi hapa duniani, ila kupitia dhambi. Kupitia dhambi miaka ya mwanadamu ilienda ikipunguka kupitia dhambi ambazo ziliweza kutawala katika dunia. Mwanzo 5:27 kunasema hivi: siku zote za Metusela ni miaka 969 akafa. Huyu ni mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi, aliweza kuishi miaka mingi hapa duniani. Wakati dhambi ziliendelea kutawala sasa, ndipo miaka ya mwanadamu ilienda ikipunguzwa kwa ajili ya maovu mengi ambayo iliendelea kupatikana hapa duniani. Tunasikia ya kuwa Metusela aliweza kuishi miaka 969, hapo hapo ndipo aliweza kufariki. Hiki kitabu cha Mwanzo tu kinaendelea kutuonesha ni namna gani sasa miaka za mwanadamu zilienda zikipunguka kuhusu kwa kuendelea katika dhambi na ongezeko la maovu. Miaka za mwanadamu ziliendelea zikipunguka. Ila hapa tumeona mtu ambaye aliweza kuishi miaka mingi, kutokana sana dhambi nyingi, miaka za mwanadamu ziliendelea kupunguka. Ndani ya hiki kitu kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake wa 3 tusikie kama miaka za mwanadamu ziliendelea kupungushwa namna gani. Mwanzo 6 mstari wake wa 3 kunasema hivi: Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapa tunasikia kutoka wakati wa Metusela miaka ambazo aliweza kuishi.
Ongezeko la zambi, zambi iliendelea kuongezeka, zambi ziliendelea kuongezeka mpaka ikafika wakati Mungu akasema ya kuwa hawezi kushindana kamwe na mwanadamu kwa kuwa yeye naye ni nyama. Hapo hapo akampunguzia miaka. Hapa wanatuambia ya kuwa eti miaka za mwanadamu zitakuwa 100, ni miaka 120. Wapendwa, nasikia nafasi ambapo zambi iliweza kufikisha mwanadamu. Mwanadamu aliweza kuumbwa si kwamba aweze kuteseka. Mwanadamu aliweza kuumbwa si kwamba aweze kuonja mauti. Hapana, mwanadamu aliweza kuumbwa ili aweze kuishi milele bila kuonja mauti, bila taabu yoyote ambayo inapatikana ndani ya dunia hii. Lakini zambi ilipoingia, wakati uasi ulipoingilia dunia, hapo hapo mwanadamu naye akaanza kupata mauti. Hapa nafasi ambayo tunafikia ni kuonesha namna gisi hata pia miaka za mwanadamu zimeweza kupunguziwa kwa ajili ya hizo hizo zambi tu. Hizi miaka ambazo tumesoma hapa katika kitabu cha Mwanzo ni miaka ambazo ni watu wa zamani ambao waliweza kuishi hizi miaka. Sasa na sisi kwa siku ya leo, je, na sisi tunaishi hizi miaka? Na sisi tujiulize kama kwa siku ya leo hizi miaka ambazo hao watu waliweza kuishi, hao watu wa zamani, Mungu akiende kwa napunguza miaka, na sisi kwa siku ya leo hizi miaka kuna mtu ambaye anazifikishiaka kweli? Kitabu cha Zaburi, tusikie kama kutatuambia nini kuhusu miaka ambazo watu wanaishi kwa leo. Ni Zaburi 90 mstari wake ni wa 10. Tusikie kutatuambia nini. Zaburi 90 mstari wake wa 10, tusikie kutatuambia nini kuhusu miaka za kizazi ambacho tunaishi kwa leo. Kunasema hivi: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Hapa tunasikia miaka ambazo kizazi cha leo, kizazi ambacho tunaishi kwa leo, miaka ambazo wanaishi. Eti miaka ambazo sisi tunazo kwa leo ni 70. Eti na ikiwa tunazo nguvu ni 80. Aseme na kiburi cha miaka hizi ambazo wanatuambia hapa eti ni taabu na ubatili tu. Kiburi ambacho wanazungumzia hapa ni wakati ambapo unakuwa wewe ni tajiri, una magari, una manyumba, ila wakati nafasi kote ambapo unakuwa unaikala, unakuwa mtu ambaye hauna amani ndani mwako, kwa kuwa unaweza kuwa uko na magari, tuseme magari 4 zinaingia ndani ya barabara. Wakati popote unakuwa unaikala ndani mwako unakuwa na moyo ambayo una mawazo, unafikiria mengi sana kuhusu wadereva ambao wanatembeza hizo gari. Inaonekana ya kuwa hata hiyo mali ambayo unayo, ikiwa utakuwa nayo, inakupandishia hii kiburi ambacho wanatuonesha hapa. Wanatuonesha kuwa ile kiburi ni ubatili tu. Ndio maana miaka ambazo tunaishi kwa leo wanatuambia kuwa ni za taabu pia. Eti na kiburi ambacho hizo miaka, na kiburi ambacho tunazo katika hizo miaka eti ni ubatili tu. Unaweza kuwa kweli una hizo magari, ila wakati anakupandishia kiburi, wanakuletea habari ya kuna kukwambia ya kuwa gari lako moja limeweza kufanya ajali, limeua watu tuseme watu 10. Wewe hapo hapo hicho kiburi, kama ulikuwa umejiinua wakati ulikuwa umepata hizo magari, hicho kiburi ambacho ulikuwa na uko nacho yote yanakuwa ubatili, kwa kuwa ndiyo miaka ambazo tunaziishi. Wanatuambia ya kuwa kiburi cha hayo yote ni taabu tu na ubatili. Kiburi ya hayo yote ni shida tu, ni shida za dunia. Ndiyo maana tunapaswa kuendelea kuzingatia na kujua ya kuwa katika hii dunia hakuna mambo ambayo yanaweza hakuna mambo ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo ya kuweza, ambayo inaweza kumsababishia kuwa na kiburi, kujiinua, kuweza kuona ya kuwa yeye amekwisha kuweza kwa kuwa ana gari, yeye amekwisha kuweza kwa kuwa ana nyumba. Hiyo nyumba hata unaweza kuwa uko nayo, Ghafla unaweza kuwa unaikala na kupatia habari ya kuwa imewaka moto, imeteketea. Hapo hapo kama wewe uliweza kujiinua kwa kuwa na hiyo nyumba, unaona ya kuwa yote ya dunia yote ni ubatili tu, ya dunia yote ni ubatili mtupu. Tumesikia ya kuwa miaka ambazo tunazoziishi kwa leo ni miaka midogo sana, ni madogo. Pia tena yanajaa tabu, tena yanajaa pia hata na kiburi. Na hicho kiburi kinaweza kusababishia watu wengi kuweza kumkosea Mungu. Kiburi hicho kinaweza kusababishia watu wengi kuweza kudharau wengine kwa kuwa wana hiyo mali ambayo ni ubatili, kama gisi kitabu hiki cha Zaburi kinaweza kutuambia. Wapendwa, tujue ya kuwa zambi ni mbaya. Zambi ni mbaya tena sana, na hakuna uzuri wa zambi kama gisi hii kichwa fundisho yetu inatuambia. Kila mara, kila mara zambi inazaa matokeo mabaya. Kila mara zambi inazalia mwanadamu matokeo mabaya. Na matokeo ya kwanza ambayo zambi inazalia mwanadamu ni kwa kuwa zambi inatenga mutu na Mungu. Ikiwa wewe umetenda zambi, unakuwa unajitenga na Mungu. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake wa 8, tusikie kama kutatuambia nini. Hii ni matokeo ya kwanza ambayo itatuonesha ni namna gani gisi zambi inaweza kutenga mutu na Mungu wake. Ni matokeo ya kwanza. Ni tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake wa 8 kunasema hivi. Kisha wakasikia sauti ya Bwana. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Hapa ilikuwa ni wakati Adamu na Eva wakati walipoasi, wakati walipotenda dhambi. Hapa wanatuambia ya kuwa waliweza kusikia shindo la Mungu wakati alipokuja bustani. Eti wakati waliposikia shindo la Mungu wakaweza kuenda wakaenda kujificha. Ndiyo maana tunasema ya kuwa zambi matokeo yake, matokeo ya zambi, eti zambi inatenga mutu pamoja na Mungu. Hapa kumwanzo wakati Adamu na Eva walikuwa hawajaasi, wakati walikuwa hawajatenda zambi, walikuwa na ukaribu sana na Mungu wao. Ila wakati walipotenda zambi, hapo hapo wakaanza jitenga na Mungu kwa kuwa walikuwa wamejua ya kuwa wametenda zambi. Ndio maana zambi inatenga mutu pamoja na Mungu. Wakati unapotenda zambi unavunja mahusiano yako, unavunja mahusiano yako pamoja na Mungu wako. Matokeo ya pili ambayo tutaona ni kwamba zambi inaharibu utashi na uwezo wa kumjua Mungu. Zambi inaharibu utashi na uwezo wa kumjua Mungu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 19 mstari wake wa 14. Tusikie kama tutatuambia nini kuhusu hii matokeo ya pili ambayo inatuonesha ni namna gani gisi zambi inaharibu utashi na moyo wa kuweza kumjua Mungu. Ni Mwanzo 19 mstari wake wa 14 kunasema hivi: Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu akisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili walio hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Hii andiko ni kisa ambacho kinatuonesha ni wakati ambapo Lutu aliweza kuendea wachumba wa binti zake, na kwenda kuwaambia eti waweze kuondoka katika mji kwa kuwa Bwana ataweza kuangamiza mji ambao walikuwa wakiketi ndani. Hawa vijana waliposikia babao mke anakuja kuwaelezea hivyo, wao wakakamata ni kwamba wanakuja kufanya ndio mzaa nao. Ingalau hapa ni sauti ya Mungu, Ndio ilikuwa inazungumzia ndani ya Lutu na kuwaonya na kuambia ya kuwa waweze kuondoka haraka katika hiyo mji, kwa kuwa Mungu ataweza kuangamiza mji huo. Lakini wao kwa kuwa walikuwa hawana utashi wa kuweza kumjua Mungu na uwezo wa kuweza kutambua Mungu, wao wakapuuzia, wakakamata ya kuwa yule ambaye anakuja kuwapatia hiyo habari ya kuwa waondoke, wakamkamata kama gisi anakuja kuwachekesha, wakakamata kama ni mizaa ambayo anakuja kuwaambia. Hapo hapo Mungu aliweza kuangamiza huo mji na wale wa vijana nao wakaweza kuangamia. Waliweza kuangamia ni kwa kuwa walikuwa na hawana utashi, walikuwa hawana utashi na uwezo wa kuweza kumjua Mungu. Kwa kuwa Mungu aliweza kuongea kupitia kinywa cha Lutu na kuweza kuwasihi na kuwabembeleza waweze kuondoka katika huo mji. Ila wao kwa kuwa walikuwa ni watu ambao hawahangaiki, hawajali, waliweza kupuuzia na hapo hapo wakaangamia kwa upuuzi wao. Tunasikia kuwa dhambi inaharibu utashi na uwezo wa kuweza kumjua Mungu. Matokeo mengine ya dhambi ambayo tunataka kuona ni kwamba dhambi inachafua moyo. Dhambi inachafua moyo. Kitabu cha Warumi 1:21, tusikie kama kutatuambia nini kuhusu hii neno. Dhambi inachafua moyo. Warumi 1:11 kunatuambia hivi kuhusu hii neno eti dhambi inachafua moyo. Kunasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Hapa tunasikia ya kuwa eti kwa sababu watu hawakuweza kumjua Mungu na hata pia kumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, eti watu waliweza kupotea, walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hii ni neno ambalo inatuonyesha ni namna gisi dhambi inachafua moyo wa mwanadamu. Tunaendelea kuona matokeo ambayo dhambi inazaa. Kwa kuwa ndugu zangu, dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana, na mtu ambaye anatenda dhambi hataraji yake kuvuna mambo ambayo ataweza kumfurahisha. Hapana. Dhambi ni mbaya na ina matokeo mabaya sana tena sana. Matokeo mengine ambayo dhambi inazaa ni kwamba dhambi inaharibu tabia. Dhambi inaharibu tabia. Kwa kuwa ikiwa wewe ni mtu ambaye una tabia nzuri, ukishajitia kutendo la kuweza kutenda dhambi, hapo hapo tabia yako inaharibika na unakuwa mtu ambaye hauna usamani mbele za Mungu. Dhambi inaharibu tabia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake wa 33, tusikie kutatuambia nini kuhusu hii neno ambayo inasema eti dhambi inaharibu tabia. Kunasema hivi Wakorinto wa kwanza 15 mstari wake wa 33 kunasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafezeheshe. Ninanena hayo niwafezeheshe. Hapa kuhusu hii neno ambayo inatuambia eti dhambi inaharibu tabia. Kitabu hiki cha Wakorinto kinaendelea kutuambia kuwa eti tusiweze kudanganyika, kwa kuwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia ambayo ni njema. Kuendelea kunasema hivi eti tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Eti hiki kitabu kinaendelea kutuambia ya kuwa eti tuweze kutumia akili kama ipasavyo, eti na tusiweze kutenda dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Hapa inaonyesha ya kuwa mtu ambaye anatenda dhambi anakuwa na hamjui Mungu. Mtu ambaye anatenda dhambi anakuwa na hajui yale ambayo Mungu anataka kwa mwanadamu.
Kwa kuwa unapoagizwa unaambia eti tenda hiki, onda kinyume na yale ambayo unaagizwa kupitia maandiko matakatifu, hapo hapo unakuwa mpinzani wa Mungu. Sasa nao jiulize wewe ukuwe mpinzani wa Mungu, Mungu ambaye alikuumba, Mungu ambaye alikubali kutoa mwanawe wa pekee ili aweze kukukomboa, kukutoa katika wewe utumwa wa dhambi. Ila wewe unakuwa hapo haujui yale ambayo Mungu anataka kwako, haujui yale ambayo Mungu anakuagiza na kukwambia utende yale. Ukikuwa mtu ambaye ni mtu wa namna hiyo, unakuwa mtu ambaye haumjui Mungu. Hiyo ni matokeo ambayo inaonesha namna gisi dhambi inaingia kwa mwanadamu, ninazaa matokeo hii. Ni matokeo ambayo inatuambia eti dhambi inaharibu tabia. Matokeo mengine ambayo tunataka kuona ni kwamba dhambi inakosesha mtu amani. Wakati unapotenda dhambi, unatenda dhambi kweli, ila kuna muda ambao unakufikia hiyo dhambi ambayo ulitenda ukiwa na furaha, hiyo dhambi ambayo ulitenda ukiwa unakusudia faida fulani, hiyo dhambi inakukosesha amani. Hata pia mkiweza kukumbuka Yuda wakati alipomtoa Yesu Kristo, aliweza kumtoa akiwa na mipangilio yake, akiwa anategemea faida, tamaa ya pesa iliweza kumjia na kuanza kuwaza ya kuwa akipata pesa ataweza zitaweza kumfalia kwa njia fulani. Ila wakati alipokusudia kumtoa Yesu, yeye alikuwa anajua ya kuwa atamtoa lakini hatakufa, hatafariki. Lakini wakati alipoona inakuwa kweli kweli anamtoa, akaweza kupandishwa msalabani, akatundikwa na hapo hapo akafariki. Ndani mwake akakosa amani, mipangilio yote ambayo alikuwa anayo yote ikakwisha, akakosa amani mpaka akaishia kwenda kujitundika kwa ajili ya dhambi ambayo aliweza kutenda. Yeye mwenyewe aliweza kujisababishia kukosa amani kwa tamaa ya fedha ambazo aliweza kutamani ili kuweza kumtoa mwana wa Mungu. Hapa inatuonyesha ni namna gani dhambi inakosesha mtu amani. Matokeo mengine ambayo tunataka kuona ambayo inaonyesha ni namna gani dhambi inaweza kuzaa matokeo mabaya ni kwamba dhambi inaleta magonjwa. Tukiendelea kuzingatia kichwa fundisho ambayo inatuambia hakuna uzuri wa dhambi. Na nafasi ambayo tunafika ni kuonesha matokeo ambayo dhambi inazaa. Natuonyesha ya kuwa dhambi inaleta magonjwa. Ndiyo matokeo ambayo tunafikia ako. Dhambi inaleta magonjwa. Ni namna gani dhambi inaweza kuleta magonjwa? Ni wakati unapoambiwa kusimamia sheria za afya, unaambiwa eti kula hivi, kunywa hivi ili afya yako iweze kuwa njema. Wewe unapuuzia, unajiruhusu kuweza kuharibu sheria ya afya kwa mikulio na kwa vinywaji. Hapo hapo unakuwa unatenda dhambi, na hiyo dhambi inazaa magonjwa. Kwa kuwa mtu ambaye anaharibu sheria za afya anafananishwa na yule yule ambaye amevunja sheria 10 za Mungu. Katika kitabu ambacho ninacho ni Uamsho na Matengenezo Halisi, tutasoma tusikie ni namna gani mtu ambaye anaharibu sheria za afya naye ni anafananishwa na anakuwa kama na mtu ambaye amevunja amri 10 za Mungu. Kunasema hivi katika kitabu cha Uamsho na Matengenezo Halisi, kunasema hivi: uvunjaji wa sheria za mwili ni sawa na kuzivunja amri 10 za Mungu, kwa sababu yote yametoka kwa Mungu mmoja. Sheria za mwili Mungu ameziandika kwa kila mshipa, kila mnyama na misuli, na kwa kila uwezo wote wa akili. Kuzuru kiungo chochote ni kuvunja amri za Mungu. Tunasikia ya kuwa hapa hii kitabu kinaendelea kutuonesha ya kuwa kuvunja sheria za mwili ni sawa na kuvunja amri 10 za Mungu. Kwa kuwa anaendelea kutuambia ya kuwa eti kuzuru kiungo chochote cha mwili. Wakati unapoambiwa Kula hivi ili uweze kukua na afya njema. Wewe unaenda kinyume na yale ambayo umeagizwa. Jua ya kuwa hapo hapo unakuwa umeharibu sheria za mwili, na hapo hapo umefananishwa na yule ambaye amevunja amri 10 za Mungu, kwa kuwa nazo zinapatikana katika amri ambazo ni amri za sheria, amri za sheria za afya, sheria za afya. Kuendelea kunasema hivi: kuvunja sheria zinazoongoza mwili yetu ni dhambi sawa na kuvunja amri 10 za Mungu. Kuvunja moja au nyingine husababisha kuvunja amri 10 za Mungu. Wale wasiotii sheria za Mungu zinazoandikwa katika miili yao daima watashawishika na mwisho kuvunja amri zilizotolewa Sinai. Hapo anaendelea kutuonesha ya kuwa mtu ambaye aheshimii sheria za mwili, mtu ambaye hatajihurumia kupitia mikulio yake, kupitia kukunywa vibaya, hata hurumia afya yake, aseme mtu yule kutakuwa siku ambayo ataweza kushawishika kuvunja hata pia amri 10 za Mungu ambazo ziliweza kutolewa Sinai. Ndiyo maana tunapaswa kujilinda, tunapaswa kuepuka na mambo yote ambayo itakayotusababishia kuweza kupata madhara ya kuweza kutenda dhambi ambayo itaweza kutuletea magonjwa. Na kupitia kinywaji ama chakula, kupitia kinywaji kuna namna gisi unaweza tumia kinywaji ambacho kinaweza kukuletea magonjwa, unasababisha pia unaingia katika dhambi. Kwa kuwa mfano kama kinywaji mvinyo, kama pombe. Pombe ni kinywaji ambacho kinaharibu mwili wa mwanadamu. Pombe inaharibu mwili wa mwanadamu. Unapokuwa mlevi, unapotumia pombe, unakuwa mtu ambaye hauna utaratibu, hauna mipangilio ambayo ni kamili. Unapokuwa mlevi, unazaa watoto ambao hautaweza kulea. Unazaa, lakini wewe kwa kuwa umekwisha kujitia ndani pombe, vinywaji ambavyo vinaweza kukuzuru ndani mwako, ndani mwako hamtakuwa ndani malezi, utakuwa mtu ambaye unataka vurugu kila mara kila mara. Kwa kuwa pombe ni kinywaji ambayo inawasha moto ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa wakati unapotumia hiyo pombe, wakati ambapo uko kwenye vilabu unatumia hiyo pombe, kwa kuwa vinawasha moto ndani ya mwili wa mwanadamu, na wewe unarudia nyumbani mwako, unakuja unawakishia nyumbani mwako hiyo moto ambayo iko ndani mwako. Ndio maana utakutana baba ambaye ni mlevi, nyumbani mwake hamuna salama. Kila mara ni ugomvi, kila mara ni ugomvi. Ni mtu ambaye anataka kila mara ni vita pamoja na wanafamilia wake. Pombe pia ina madhara nyingine. Pombe pia inazuia maendeleo ya mavitamini ndani ya mwili. Unakula, unatumia chakula, ila kwa kuwa ndani ya mwili wako muna hiyo pombe, muna hiyo alcohol, inazuia chakula ambayo unatumia. Kama muna mavitamini hizo hazitaweza kuingia ndani ya mwili kwa kuwa hiyo pombe inaharibu mavitamini ambazo zinapatikana ndani ya mwili. Tena pombe inaharibu ini. Mtu ambaye anatumia pombe mara kwa mara, huyo mtu anakuwa iko naharibu ini yake. Hiyo ni matokeo ambayo zambi imekwisha kuleta kupitia zambi imekwisha kuleta matokeo ya magonjwa kupitia mtu ambaye anatumia pombe. Zambi inaleta matokeo ya magonjwa wakati unapotumia pombe. Hiyo nayo ni matokeo, ni madhara ya pombe ambayo unatumia, inakusababishia unakuwa na magonjwa. Kiukweli ndugu zangu, zambi ni mbaya sana. Zambi ni mbaya sana tena sana. Hakuna uzuri wa zambi. Mtu wakati anaikala anapangilia kutenda zambi, yeye anaona faida, anaona faida nyingi sana. Kwa kuwa unaweza kuwa wewe unaona mwenzako anaweka simu yake pembeni, wewe unapangilia kuweza kuichukua. Unapangilia eti faida nikiweza kuitwala nafaidika hivi na hivi, hata kwenda kuiweka kwenye soko ili waweze kunipatia pesa. Wewe unaona faida nyingi wakati unapoiba hiyo simu. Ila acha niwaambie ya kuwa Mtu ambaye anatenda zambi hakuna faida ambayo inapatikana ndani. Zambi uzaa tu, zambi unazaa tu mambo mabaya kwa mwanadamu. Ndio maana tunapaswa kujitahidi kujitenga na hiyo zambi, kujitenga na hiyo zambi ili hii matokeo ambazo tumesema zisiweze kutufikia, kwa kuwa tumesikia kuwa ni matokeo mabaya sana tena sana ambayo iliweza kuingia kupitia zambi. Ila tumesikia ya kuwa Mungu yeye kumuumba mwanadamu hakuwa na mpangilio ile, hakuwa na hiyo mpangilio ili mwanadamu aweze kuishi katika zambi. Hapana. Mungu yeye aliweza kumuumba mwanadamu akiwa na mpangilio mzuri. Alikuwa na mpangilio mzuri kwa mwanadamu, sio kuweza kuishi katika zambi. Tumeona ya kuwa kupitia zambi miaka za watu ziliweza kupunguka. Kupitia zambi ubaya mwingi sana uliweza kuingia katika dunia. Ila Mungu yeye mpangilio yake haikukuwa hayo. Mungu yeye mpangilio yake haikukuwa hayo kabisa. Basi acha tumalizie fundisho yetu katika kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa 12. Ndipo mahali tutakapomalizia fundisho yetu. Ni Warumi 6 mstari wake wa 12. Tusikie kutatuambia nini. Kunasema hivi: basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kitabu hiki kinaendelea kutuambia eti tusiweze kutawaliwa ndani ya dhambi, kwa kuwa dhambi ndiyo inayozaa mauti. Kunaendelea kutuambia eti hata pia na tamaa za hiyo dhambi tusiendelee kuzitembelea ndani. Kiukweli ndugu zangu, dhambi ni mbaya sana kwa kuwa inazaa mauti. Kama gisi kitabu kinatuambia eti dhambi isitawale ndani ya miili yetu, maana dhambi hiyo inazaa mauti. Eti na tusiendelee kutii tamaa za hiyo dhambi, kwa kuwa dhambi yayo inatamanisha mutu mambo ambayo yote ni kinyume na mapendezi ya Mungu. Dhambi inaonesha mwanadamu mambo ambayo ni kinyume na mapendezi ya Mungu, kwa kuwa mambo ambayo Mungu yeye anakubali ni mambo ya roho, mambo ya roho ambayo yanamuongoza mwanadamu kusimamia mambo ambayo ni ya haki. Ila dhambi hayo inaonesha mtu mambo ya mwili, tamaa za mwili. Ndio maana sisi tujitahidi basi tuweze kuona ya kuwa hakuna kizuri ambacho kinapatikana mkutenda dhambi. Uzuri ambao upo ni wakati unapojiweka ndani ya utawala wa Mungu, ni wakati unapoikubali sheria za Mungu ndizo ziweze kukuongoza. Humo ndimo mnapatikana uzuri. Ila katika dhambi hakuna uzuri ambao unapatikana ndani mwayo. Basi Mungu wetu atuwezeshe, Mungu wetu atusaidie, atufanye tuweze kuwa watu ambao tunaepuka dhambi, atufanye tuweze kuwa watu ambao tunaogopa dhambi, na wakati tunapokuwa hivyo ndipo tutakapomuona. Tuombeane hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo. Twende lala.
Hapo ndipo,
Hapo ndipo makao yangu,
hapo ndipo,
hapo ndipo lango la mbingu,
hapo ndipo,
hapo ndipo makao yangu,
hapo ndipo.
hapo ndipo lango la mbingu. Nilikuwa mwana mpotevu, nilifilisika sana, ni kama kondoo.